As you have indicated in your communication, indeed this is a matter that is extremely unique, that has elicited immense public attention. And therefore, Honorable Speaker, given the mood of the House and especially on the minority side, I respectfully decline to second that motion.
Habari ya asubuhi mtazamaji, karibu ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Hatimaye siku imewadia ambayo ilikuwa imepangwa rasmi pale kwenye bunge la Seneti waweze kujadili impeachment dhidi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji, kabla sijakuletea yanayoendelea sasa hivi pale kwenye bunge la Seneti, ningependa kukufahamisha kwamba lile jopo la majaji watatu ambao walikuwa wameteuliwa ili waweze kutoa uamuzi kuhusiana na ombi la Rigathi Gachagua ili mahakama iweze kusitisha hii impeachment motion dhidi yake. Mahakama asubuhi ya leo imeweza kupinga ombi la Rigathi Gachagua, na sasa Rigathi Gachagua hana budi tena ila kujiwasilisha kwenye bunge la Seneti na kujitetea kutokana na ile impeachment motion dhidi yake. Mtazamaji, tukirudi pale kwenye bunge la Seneti, tayari vikao vimeanza vya kusikiza impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua. Na siku ya leo mtazamaji wangu, wawakilishi kutoka pale kwenye bunge la kitaifa watakuwa wanapeana ile evidence dhidi ya yale mashtaka 11 ambayo yaliwashinikiza wabunge waweze kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na hii itafanyika kuanzia mwendo wa saa 4 mpaka mwendo wa saa 11. Siku ya leo wale wawakilishi wa bunge kutoka kwenye bunge la kitaifa watakuwa wanapeana evidence kwa yale mambo ambayo waliweza kumkashifu Rigathi Gachagua amekuwa akiyafanya ndani ya serikali. Halafu siku ya kesho mtazamaji wangu, kulingana na vile ambavyo ratiba imetolewa pale kwenye bunge la Seneti, pia naye naibu wa rais Rigathi Gachagua atakuwa anafika pale kwenye bunge la Seneti. Atapewa muda wa kutosha pia naye aweze kuwasilisha ile evidence dhidi ya haya mashtaka ambayo yatakuwa yanamkumba. Mashtaka 11 ndio atakuwa anapeleka evidence ili aone kana kwamba atajinasua kutokana na hii impeachment dhidi yake. Na mtazamaji, pia habari ambazo tunazipata asubuhi ya leo ni kwamba William Samoei Ruto amejitayarisha kumreplace Rigathi Gachagua as soon as possible. Na habari ambazo tunazipata ni kwamba ifikiapo tarehe 20 ambapo Wakenya watakuwa wanasherehekea ile Mashujaa Day, ni kama tayari William Samoei Ruto atakuwa amefanya uamuzi wa kumreplace Rigathi Gachagua. Hii impeachment ambayo itakuwa inafanyika siku ya kesho dhidi ya Rigathi Gachagua ni kama tayari imepangwa vile ambavyo itatokea, ama matokeo ni kama yanatarajiwa ya kwamba Rigathi Gachagua hawezi akasurvive ile impeachment. Na kwa hivyo kwa upande mwingine naye William Samoei Ruto ni kama ameanza kujipanga vile ambavyo atamreplace Rigathi Gachagua immediately after the impeachment on Thursday, that is tomorrow. Kuanzia Friday, Saturday tayari William Samoei Ruto atakuwa amemteua naibu wa rais mwingine, amefanyiwa vetting na wabunge na akamuapisha. Hizo ndio habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la The People's Daily siku ya leo kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, maseneta wamekuwa na msimamo tofauti na mtazamo tofauti kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Kwanza kabisa tukianza na seneta kutoka kule Makueni County, Dan Maanzo, amekuwa akisema ya kwamba hii impeachment ya Rigathi Gachagua imechangiwa tu na mambo ya kisiasa, bali sio impeachment ambayo imezingatia kisheria ama haijafuata zile sheria ambazo zinafuata ndiposa Rigathi Gachagua aweze kufanyiwa impeachment. Kwa hivyo kwa upande wake yeye hakubaliani na impeachment ya Rigathi Gachagua. Pia seneta wa Nairobi County Mheshimiwa Edwin Sifuna, hao ni baadhi ya maseneta ambao wako upande wa Rigathi Gachagua, na huenda siku ya kesho baada ya kusikiza kutoka kwa upande wa Rigathi Gachagua wanaweza kupiga kura kupinga impeachment ya Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, kumbuka kwamba Rigathi Gachagua anahitaji tu support ya maseneta 23. Akishapata tu support ya maseneta 23 ambao watapinga impeachment motion dhidi yake, inamaanisha kwamba hakuna mahali popote ambapo ataenda na atasalia kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, kama vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akipata advice kutoka kwa watu tofauti, bado tunatarajia uamuzi mwingine ambao anaweza kufanya, pengine anaweza kujiuzulu kabla ya hii impeachment kuanza kusikizwa siku ya leo dhidi yake. Nataka tu nikupe fursa mtazamaji wangu uweze kutazama ujumbe kutoka kwa baadhi ya maseneta ambao wamekuwa wakipinga impeachment ya Rigathi Gachagua.
Any clarification, Senator Fernandi?
Mr. Speaker, looking at the directions that we are given, I want to agree with the Senate Majority Leader that this matter is very unique. It is uncharted territory. We are so used to impeachment of governors as we have done before. Mr. Speaker, when you look at our Standing Order 78 on Senate Standing Orders, and also, Mr. Speaker, I needed your guidance and clarity on the process, because looking at Standing Order 78 on the removal procedure for removal from state office, which includes the removal of the president, deputy president, or state office. Mr. Speaker, I want to invite, Mr. Speaker, to request when you read under, sorry, Mr. Speaker, I'm trying to get second schedule of our standing orders, part 1, rules of procedure when considering removal in plenary, either the president or the deputy president. When you look at rule number 12, subject to these rules, the hearing of the evidence, once it commences, shall proceed and continue on until the Senate concludes the hearing of the matter. So, Speaker, this extrapolates itself from Article 145, 150 in the removal of either the president or the deputy president, considering this a matter of national interest, and it will involve a lot of process of evidence producing and many other procedures. Mr. Speaker, considering the immense, would it be in order to request that as per your direction, you increase even an extra day? You know, Mr. Speaker, they say justice should not be seen, should not only be seen, but to be seen to be done. Oh, okay, Mr. Speaker.
Order, honorable senators.
Mr.
Order.
Speaker, I'm happy.
Let the Senator Fernandi say it the way he understands it.
Yes.
Proceed.
And Mr. Speaker, I am directly translating from my Kalenjin mind, so members will have to bear with. Mr. Speaker, justice should not only be done, but should be seen to be done, Mr. Speaker. You know, we went to group of schools, some of us. Mr. Speaker, the point I wanted to make is that since the plenary process will allow Kenyans to follow, would it be in order whether we convict or acquit, because the lower house, which was pre-trial chamber, and this is the real trial chamber, Mr. Speaker, where we shall be looking and setting precedent for future impeachment. I'm not predicting that there will be impeachment of president or deputy presidents in future, but Mr. Speaker, the point I wanted to make, and I don't know why Senator Sifuna is irritated. You'll have your time. Why are you worried? Mr. Speaker, that is why I want to conclude by saying, Mr. Speaker, just add an extra day so that the accusers, which is the National Assembly, can have elaborate time to present their case, and also the deputy president can have
Mtazamaji, macho yote sasa hivi yapo kwenye bunge la Seneti, na hili ndio zoezi la kwanza kufanyika kwenye bunge la Seneti kuanzia 2010 tangu nchi ya Kenya iweze kutengeneza katiba mpya. Hakuna deputy president mwingine ambaye amewahi kupitia haya ambayo Rigathi Gachagua anapitia sasa hivi. Namaanisha mtazamaji wangu impeachment. Na hili zoezi mtazamaji wangu halitakuwa rahisi kwa bunge la Seneti kulitatua, na Wakenya wanatarajia ya kwamba bunge la Seneti litaweza kumwokoa Rigathi Gachagua kutokana na yale mashtaka 11 ambayo yanamkumba. Pale kwenye bunge la kitaifa, mtazamaji wangu, tuliweza kupata habari baadaye ya kwamba kuna wabunge ambao walikuwa wamepewa pesa kidogo ama kitu kidogo waweze kukubaliana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Na sasa hatujui kama pia hilo litakuja kujirudia hapa kwenye bunge la Seneti ama maseneta watafanya uamuzi wao wakifuata katiba ya Kenya na sheria za bunge. Na upande mwingine bado mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua anazidi kuexpose yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali na ni nini ambacho kinasababishwa yeye haweze kusukumwa na kufanyiwa impeachment na kutolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kitu cha kwanza, Rigathi Gachagua amekuwa akisema ya kwamba yeye serikali ya Kenya Kwanza iliwaahidi wa Kenya mambo mingi sana pale mwaka wa 2022 na mpaka sasa kuna mambo mengi ambayo hawajaweza kuyatimiza. Kitu cha pili, Rigathi Gachagua hajakuwa akikubaliana na vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikipeana fake promises. Wanasema watafanya hili lakini mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kinafanyika. Swala la kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, Rigathi Gachagua yeye anasema ya kwamba hawezi akakubaliana na hilo jambo kabisa. Yeye anapinga yale mambo ambayo anataka kufanywa na serikali ya William Samoei Ruto, na pengine ndio maana yake wanataka kumuondoa kwa vile ambavyo amekuwa akipinga ajenda za serikali. Kuhusiana na mambo ya Social Health Authority, kuhusiana pia na mambo ya Social Health Insurance Fund, Rigathi Gachagua amekuwa akipinga haya mambo yote na anasema ya kwamba hayo hayakuwa baadhi ya manifesto ndani ya ile manifesto ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2022. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa nakuletea vile ambavyo mambo yanaendelea pale kwenye bunge la Seneti siku ya leo. Na nimekwambia mtazamaji, siku ya leo ni wawakilishi kutoka kwenye bunge la kitaifa ambao watakuwa wanapeana evidence dhidi ya Rigathi Gachagua kuhusiana na yale mashtaka 10 ambayo atakuwa anamkumba siku ya kesho. Alafu mtazamaji, pia nakuomba uweze kulike, kushare na kucomment ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.